Na haya yamelelewa na watu wa Ansar Sunna. Hawa watu wenye fikra hizi wengi wao wametokamana na Ansar Sunna. Nasema hivi kwa sababu ukhawariji unakuwa, sisi tulikuwa tushakuwa na akili na watu tumewaona na tulikuwa tushaanza kusoma pia. Kuna jamaa mmoja, ndugu yetu mmoja alisilimu. Nakumbuka aliyempiga dawa kusilimu alikuwa ni mama yangu mimi. Akaja nyumbani, tukakaa naye baada ya nyumbani kwao kumfanyia uzito na nini, mama akamwambia amia nyumbani. Akamia nyumbani, kwa tunaishi naye kama ndugu kabisa. Ile ya maisha maisha, akahamia Buyekera. Kwenye msikiti wa Buyekera, nadhani wapo wanaofahamu Bukoba. Akaishi jirani pale, yani ukiona ukipita ukitoka msikitini kama unatoka Sherisheri, kutoka Uswahili na Nyakanyasi, ukimaliza msikiti kwa mbele kuna kajumba ka udongo kalikuwa pale, alikuwa anaishi huko, anakuwa anapanga pale. Kwa hiyo msikiti wake wa karibu ni huu. Lakini baada ya miaka kadhaa nimerudi likizo, anatukufurisha. Nyie makafiri mnajifanya mnasoma soma, msoma ni dini, Waislamu wanadhulumiwa, watu wanafanya kadha. Angalia Somalia wanavyofanywa. Tuambia baba, nenda. Sisi unatutakisha nini? Si unaona Waislamu wanadhulumiwa? Nenda, funga safari uende. Sasa unakuja kulaumu sisi, muone Waislamu. Wewe uoni, si uende. Ungesema ushaenda. Tukagundua athari kubwa imeyatoka wapi? Kwa Ansar Sunna. Na ni kwa sababu hafundishi sunna sawa sawa. Na wakubwa wao walikuwa wanakaa pale sokoni, soko ya Bukoba mjini, sehemu bara ile mlango la kuingizia ndizi kipindi kile, sijui sasa hivi kwa sababu sijafika. Walikuwa wanakaa pale, kuna washona viatu pale, ndio ulikuwa ndio mkutano wao. Fulani Abu Ismail walikuwa wanampokelea wao, wanatoka vikao vyao, misuko ilikuwa inapangwa pale. Ndio ikaja ile tabia kuchoma makanisa. Kaka yangu mimi mwaka 2014 kitu kama hicho, kwa sababu nilikuwa bado nasoma mtawasita Kahama, alinipigia simu baada yake kidogo, nadhani 2017 hivi. Ile kuchoma kanisa ilikuwa ni wakati gani? 2018 19, si ndio? Wakati huo aliniambia siku moja, alikuwa amekaa, wakaja vijana wakamwambia, ndugu zetu wamefungwa. Ni kipindi hicho cha kuchoma makanisa, sababu baadhi yao walikamatwa wakawekwa ndani pale. Ndugu zetu wamekamatwa, kwa hiyo twende tukafanya nini, tuwasaidie. Ananisimulia, sasa ndugu zetu wamekamatwa, watu wa sunna, kheri, sawa, kheri. Wakapanga, lakini wakafika njiani, kabla hawajaingia pale polisi pale Bukoba mjini, kituo cha polisi kile cha wilaya, wakasema tusiandike pale kwenye ripoti, tusiandike tulipotoka. Lakini yeye ashtuki, si wenzako tunaenda kuona wenzetu, tusiandike tulipotoka. Walipofika pale, huyu akaandika Nyakanyasi, huyu akaandika Buyekera, huyu akaandika huku, huyu akaandika huku, akamaliza, wakaruhusiwa kuenda kuwaona wenzao. Walipofika pale, anasema kitu cha kustaajabu, wako ndani wanauza habari za nje. Wamechoma mangapi makanisa? Mimi bado sijafanikisha. Wewe Muislamu gani? Nchi ya kitwaguti lazima upambane. Huyu akasema ni choma moja. Walipomaliza anasema tukatoka, tukasaini, tukaondoka. Kumbe waliposaini wakawekewa maafisa wanawafuatilia nyuma. Ndani ya siku tatu wale wenzake wakafanya nini? Wakamatwa. Yeye akabaki. Kwa nini alibaki yeye? Ni kwa sababu yeye alikuwa ajichanganye na wao. Wanatafuta data kamili. Tulikuwa tuna jirani yetu, nilikuwa ni mfanyakazi mstaafu wa serikali. Anasali msikiti wa nyumbani, anasali sunna pale Mafumbo Kashai. Anasali sunna pale. Akamwambia, nimefika kule ofisini nimekuta jina lako.
Wewe umeingia ingiaje huku? Wamemweka mtu fulani yuko hivi na hivi na kusaidia kama mwanangu. Mtu fulani hivi na hivi na hivi anakufuatilia. Anaswali hapa. Ametumwa na serikali. Baada ya muda akamwambia huyu hapa, bwana huyu kijana wetu nyumbani, kwa sababu ndo wazee ambao tumeishi nao. Ah, sawa. Wewe bwana, mimi nimetumwa na sheria, lakini nimekufuatilia sioni hatua yoyote ya ukhawarij. Allah kuhifadhi bwana, lakini jiepushe na watu hawa na hawa. Basi nyuma yake kumbe anafanya nini? Anafuatiliwa. Akaambiwa lakini uende ukatoe taarifa ofisi fulani fulani, japokuwa yeye hakunitajia ni ofisi gani. Basi akaenda pale, lakini anasema nilipokwenda nyumbani, yani nilikwenda natetemeka hivi. Nilipofika nyumbani nikachukua zile CD za Abudirogo, CD za Mzee Irunga, kwa sababu Mzee Irunga yeye alikuwa anaichoma serikali kana kwamba mtu anaweza kaona yuko kwenye dini, kwenye donda la serikali analisema pale pale. Anasema zile CD niliona nikizichoma moto huenda wakaona ile unga unga, wakajua labda hapa kuna Mzee Irunga hapa. Sasa nienda kwenye choo cha shimo nazidumbukiza. Alikuwa na CD mengi. Mimi nilikuwa namnasihi kunako Mzee Irunga, achana naye, huyu ni mtu ambaye ana fikra za ukhawarij, anaambia hakuna shekhe kama yule. Na wale nadhani watu wengi wamemsikiliza Mzee Irunga. Mshawahi kumsikia anasoma Qur'an? Alikuwa ni msomi wa sekula. Alikuwa anaambia ana maktaba kubwa. Walienda wakafanya namna walivyofanya, wakaiba vitabu vya wale Wakristo wale. Wakawa sasa wanasoma, anajisomea, anajisomea, anajua Wakristo wanafanya mbinu gani. Ndio maana yeye alikuwa na mada yake alikitembea naye. Nini? Mfumo Kristo. Hata ajui sunna ni nini yule mzee, wallahi alikuwa ajui. Anasema watu wa sunna wamevurugwa na Wamarekani, masalafi wamevurugwa na Marekani. Marekani gani anapenda sunna isimame? Hayupo. Eti kwamba apende aje kafiri apende sunna isimame hivi, misikiti iongezeke. Eti tunatumwa. Naam. Anasema tunatumwa. Lakini baada ya kuchoma zile CD akaitwa, kwa sababu bado anafuatiliwa. Marafiki zake nani? Marafiki akaambiwa awe anaswali msikiti ule wa Kashari, kana swali pale. Anasema siku moja akaitwa ofisini, njoo, akaenda. Sasa uende ukaangalie kule gerezani ni nani kama habari wanazo za kuchoma makanisa. Akasema sasa uchukua hizi hela, akapewa hela akanunue mahitaji ya watu wa nini? Wa gerezani. Akanunue sabuni, akanunue sukari, si mswaki, dawa za meno. Akasema usinipe, nitatoa za kwangu. Ana sije kaa rushenga. Akatoka akaenda akanunua, afika pale, akasema wakikuoje sana mwambie nimetuma fulani na fulani. Lakini alipofika pale akafanyia akamaliza. Sasa anasema alivyokwenda kule akakuta kuna watu wengi, akamwambia asubiri. Anasema nilikuwa nimekaa nikaliona kidume kimoja ni hatari. Yaani kwamba yani jamaa yeye kazi yake analishwa ili kazi yake yeye, kama anasema ni kama atanibana hivi najinyea. Analikifua mapande kama. Yeye kwa ajili ya kuadhibu wale watu wa wapi? Anasema nilipoliona lile kidume nikaogopa nikatoka. Alipokwenda anasema umezungumza, anasema bwana nimefukuzwa. Kesho rudi. Kesho yake akarudi tena. Kafika kule, alipoingia akakuta bado watu wako ndani hawajabadilika. Bado wana fikra hiyo hiyo. Wanamuuliza makanisa yamechomwa mangapi? Anasema mimi sijui. Wewe hujui vipi huko uraiani? Akaweza, kwani nyinyi hamjapata taarifa? Kwa sababu ndio lengo alilotumwa. Alitumwa kwamba akajue je taarifa zimetoka nje kuwafikia, kwa sababu wao wako ndani lakini wanapata data. Hawana simu, hawana nini, lakini wanapata data makanisa mangapi ya chomwa. Wakamwambia sisi hatujapata. Akamwambia basi ngoja nikafuatilie.
Akaondoka zake, akaenda kuchukua taarifa kama bana, hakuna habari yoyote iliyofika huko. Ah, asante sana nini, chukua na hizi hela zitakusaidia. Ah, sitaki. Basi akaondoka zake. Lakini ukija kutizama vijana wote hawa ambao walikamatwa, asili yao walikuwa ni Ansar Sunna, ni watu wanafahamika na ndevu, mpaka leo hii wapigwa mfano, wavaa vifupi wale. Haya madhara tunayoyapata na udhalili tunaowapata ni kwa sababu ya watu wachache wasiofahamu sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe kama salafi lazima utizame mwenendo wako na watawala ukoje. Lazima utizame nini? Mwenendo wako wa mathalan kadhia ya bandari. Kadhia nini? Kadhia ilikuwa ya wananchi au ni kadhia ya utawala? Ni kadhia ya utawala. Kwa hiyo sisi hatuna nafasi ya kuzungumza tena, sisi inabidi kumsapoti mtawala. Lakini baadhi ya Waislamu wametumika wasiojua sunna, wasiojua mwenendo wa Mtume, muamala Mtume ametoa maelekezo gani na mtawala. Na mtawala akisema unafanya nini? Inabidi kuitikia. Sasa watu wakachochewa Waislamu, wakaambiwa nyinyi mnadhulumiwa, mtauzwa. Si ndio maneno walikuwa wanasema watu? Na baadhi ya watu wanajinasibisha na Uislamu. Huo ni ukhawariji, tabia za ukhawariji. Lakini hii kadhia iliingiliwa na masuala ya kidini. Kwa sisi inabidi Waislamu kusimama kumtetea nani? Rais. Wanamnyongonyeza rais kwa sababu ni nini? Ni Muislamu. Alafu alioingia mkataba nao ni nani? Ni Waislamu. Kwa wanaona kwamba hii nchi itakuja kufanya nini? Sihamasishi kwamba labda watu watoke. Ni jambo la kuonelea kwamba ni kadhia, sio jambo la kutoka dhidi ya watawala, ni kadhia ya utawala. Wewe raia kama raia halikuhusu. Hiyo wanatengeneza kwa ajili ya maslahi. Hata kama wewe Muislamu katiba imekuruhusu uliza kwa nini, kwa nini? Haifai kuuliza kwa nini. Kwa sababu madhara ya kutokuwa na mtawala ni makubwa sana kuliko, yani madhara yake ni makubwa sana. Ni bora mtu akae kwa mtawala anayedhulumu na kula mali za watu. Kwa hiyo wewe ukitaka kuwa salafi, tizama mwenendo wako, unaishi vipi na watawala. Tumeelewana? Kwa hiyo sisi tuko katika hali ya udhaifu, hatuwezi kutoka dhidi ya watawala. So sio sharti. Sharti ni muwe na nguvu. Muwe na nini? Na nguvu. Kwa hiyo mtu salafi lazima atizame mwenendo wake na watawala unakuwaje. Salafi aendi endi. Tumeelewana? Salafi aendi, lazima hakiki sheria ya Uislamu na manhaju salafi yasemaje muamala wangu mimi na mtawala. Wallahi lau kama ingekuwa ni muhadhara maalum ya kuzungumzia ta'atul umara au wali al-amr, kumtii mtawala, wallahi mtaweza kustaajabu. Maulama wameandika maneno mengi. Kwa mfano mtu sheria ya nchi imeweka nidhamu, wala sio kafiri. Kwa nidhamu ya barabara mathalan, hawa pita hapa, ukija keep left lazima uzunguke huku. Sawa? Ukikuta mataa lazima fanya nini? Usimame. Ikiwasha taa nyekundu usimama, ikiwasha ya kijani yalla nenda. Sheikh Ibn Uthaymeen ana maneno katika sheria yake ya Riyadhus Salihin, anasema mtu akikhalif nidhamu hii iliyowekwa na mtawala anapata dhambi. Anapata nini? Dhambi. Kukhalifu tu jambo la mtawala ambalo ni mubah,